Yes, kombe la dunia ndio hili hapa limefika, na mataifa matatu ambayo yameandaa ni Canada, Mexico pamoja na USA, nikimaanisha America, Marekani ndio pia wanaandaa kombe hili la dunia na linalofuatiliwa na watu wengi zaidi duniani. Na mimi hapa ninaitwa Mwalimu Evidence Ndayanse, ni mwalimu wa neno la Mungu. Sasa kutokana na Biblia tunataka tuende tukajifunze, je, kufuatilia soka na Biblia inasemaje kuhusiana na mpira? Ni haramu au ni halali? Ni halali mtu kufuatilia soka? Vipi kama mi napenda naenda nashabikia tu, alafu nikimaliza naenda kupumzika, sina shida na mtu, sipigani na mtu, hiyo iko vipi? Au kama naweza nikacheza wakati wowote ama nikafuatilia mpira, je, hii kwangu inaniletea athari gani kiroho? Ina madhara gani? Mimi ni kijana mwenzako Evidence Ndayanse. Endelea kufuatilia kwenye YouTube yangu na endelea kusubscribe kwenye channel yangu ya TikTok pamoja na Instagram na Facebook ili tuweze kupata mawazo mengi pamoja. Je, soka ni halali au ni haramu?